Sana, nisikia kulia tu. Akaniambia huyo ni Roho Mtakatifu. Akaniambia wewe usiogope, huyo ni Roho Mtakatifu, endelea. Unanielewa? Nikasoma. Kadri ninavyosoma nikagundua Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa staili gani na kanisa ni la watu wa staili gani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikagundua katika mwanzo wa kanisa watu wote waliomwamini Yesu waliitwa walokole. Ndio nilipogundua pale kwamba watu wote waliomwamini Yesu kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zao akafufuliwa ili kuhesabiwa haki siku ya tatu wanaitwa walokole. Mama, hiyo ni bonus, usifunge hapo, tunaendelea. Hiyo ni bonus. Soma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Hiyo ni bonus kwa yote anayejiita Mkristo. Mama, hujafika Matendo ya Mitume, muda haupo.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa
47.
Mstari wa 47, Matendo sura ya 2.
Naam.
Ngoja nione sasa.
Mama wewe.
Wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Hao waliopokea Kristo.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Sentensi imeisha.
Ndio.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku
kanisa kila siku kwa wote waliokuwa wakiokolewa.
Kwa wote waliokuwa, kwa wote kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kwa
Sema Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni Mwokozi.
Manake bila wokovu hakuna kanisa. Kanisa ni la watu waliokoka. Ukalichukia shauri yako. Nasema hata kama wewe ni mwanasinagogi hujaamua kuokoka, wewe sio miongoni mwetu. Unanielewa? Hata kama wewe ni mwanasinagogi hujaamua kuokoka, wewe sio miongoni mwetu, wewe sio kanisa. Kanisa la wale waliookolewa. Kama wameokolewa maana yake wameokoka. Haleluya. Na ndio hapa nakwambia kamtolee Mungu sadaka, lakini usiende mbali. Vuka mpakani tu ujenge hema, usiende mbali. Kanisa likaongezeka, Mungu akaliongeza kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kama wameokolewa, si wameokoka hawa? Halo? Hata hicho Kiswahili ni kigumu. Kama wameokolewa maana yake wameokoka. Mwambie jirani yako nimeokolewa kwa damu ya Yesu. Nimeokolewa kwa damu ya Pasaka. Mimi ni mlokole kwa damu ya Yesu. Hey! Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa jina la Yesu. Kila kamba za giza, kila vifungo vya giza ambavyo vilikuwa vinafanya kazi ya kunizuia katika safari yangu ya wokovu, katika safari yangu ya kutoka kwenye ufalme wa giza, nisiende mbali, nisiingie ndani, kwa sababu Biblia inasema wazi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Nami nakataa nguvu zote za giza na kazi zote za giza na jitihada za mizimu na mapepo na majini na maruhani na nyamkela na wachawi na wawanga na waganga. Nakataa jitihada zao za kunizuia nisiingie ndani kwa habari ya wokovu wangu, kwa habari ya kumjua Mungu, kwa habari ya kujua haki zangu.